Mpendwa msikilizaji wangu, kumbuka tunajifundisha somo kuzaliwa kwa Bwana Yesu na kwa nini Yesu alizaliwa, kusudi gani ilisababisha adhihirishwe Yesu Kristo. Nimesema kuna sababu zaidi ya 10 kwa nini Yesu Kristo alizaliwa. Tuko sababu ya 4. Sababu ya 4, kutupa sisi uzima wa milele. Yesu Kristo alizaliwa ili atupe uzima wa milele. Tunapata hayo katika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza 5:11 hadi 12. Pia tunaangalia kitabu cha Yohana Mtakatifu 3:16 hadi 17, kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10. Biblia imeandikwa, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanaye. Yeye aliye naye mwana wa Mungu ana uzima. Mpendwa msikilizaji wangu, sababu za Yesu kuzaliwa ni ili tuwe na uzima. Yesu alidhihirishwa ili tuwe na uzima. Sababu ya tano kwa nini Yesu alizaliwa, pate sisi kuzaliwa upya na kuunganishwa na familia ya Mungu. Tupate sisi kuzaliwa upya na kuunganishwa na familia ya Mungu. Hayo tunayaona katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 1:12 na pia waraka wa Yohana 3 mstari wa kwanza tunasoma, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali ni mapenzi ya Mungu. Unaweza kuona ya kwamba na kwa Yesu kudhihirishwa na kwa Yesu kuzaliwa, sisi wote tuliompokea. Hii inamaanisha kwa ajili ya wokovu, sisi wote tuliompokea tumepewa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Tumepewa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Ina maana mimi ni mwana wa Mungu. Ukimpokea Yesu Kristo unapewa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Unapewa uwezo wa kuwa na uhakika wa uzima wa milele. Ushauri wangu, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe utakuwa mwana wa Mungu. Sababu ya sita, Yesu Kristo alizaliwa ili arejeshe ushirika katikati yetu na Mungu. Kwa kuwa mwanadamu alipotenda dhambi, ushirika wake na Mungu ulipotea, lakini kupitia Yesu Kristo alizaliwa ili kurejesha ushirika ulioibiwa. Ushirika ulioibiwa unarejeshwa kwa sababu Yesu Kristo alidhihirishwa, kwa sababu Yesu Kristo alizaliwa. Pendwa msikilizaji, ni mapenzi ya Mungu arejeshe ushirika wako. Ushirika wako urejeshwe. Kuna watu hawana ushirika na Mungu tena. Unavyofanya dhambi, ushirika wako na Mungu unaondoka. Shetani anatusababisha tusiwe na ushirika wetu na Mungu, lakini Mungu akamtoa Yesu mwana wake wa pekee ili kurejesha ushirika wetu na Mungu. Ni mimi na wewe kukubali tuupokee ushirika wetu. Unapoendelea kusikiliza wamu ya kipindi hiki ambao naamini inaendelea kuwa baraka. Kumbuka tunajifundisha kuzaliwa kwa Yesu na sababu 10 kwa nini Yesu Kristo alizaliwa. Mungu akubariki unapoenda wamu nyingine.